Mlikutana wewe na baba? Ilikuwa ni wapi? Kwenye matukio gani? Kila mtu ana historia yake walipokutana na yule anayempenda. Kuna wengine walikutana kwenye mazishi, wengine wakiwa baa, huku mmoja chini kwa kibanda chake mnatafuta kwenye kitochi labda huko. Inaweza kutokea. Kuna wengine kanisani, kuna wengine kwenye masomo, wengine kazi, wengi sangara. Inatokea. Unapokutana naye kuna ule mvuto wa kwanza ule ambao makoso uvaende not so. Bahati nzuri mimi dada zangu wakiwa wanaolewa, mimi nilikuwepo nyumbani mdogo mdogo, kwa nilikuwa naona hizo movie. Wakati wanapokuja kutafuta tafuta, hata shemeji yangu ambaye anaozesha mtoto leo nilimuona. Nakumbuka kuna mmoja alinipa shilingi 500 nikaenda kununua pipigoloni ili nikamuite dada. Nakumbuka mimi ni mtoto wa saba nyumbani, kwa hiyo wengi wengi ni wadada wametangulia. Dada yangu wa pili ambaye ni mtoto wake ndo Irene. Nakumbuka acha tu nikiseme. Nakumbuka alikuwa anafanya kazi mahali, na kipindi hicho shemeji ndio alikuwa ameshaanza mpango wa kumtaka dada yetu. Basi mama na baba inaonekana walifanya mpango ili dada akae mbali ili ndiche ndio utaufu mrumbe shikuri ndichi unde mrumbe shikuri. Nasema ukweli. Lakini lazima kuwe na changamoto. Lakini dada baada ya wiki mbili akarudi akasema hakuna kitu kitakachonitenganisha na Mandesi. Nakumbuka mwenyewe akili timamu, nakumbuka nikiwa mdogo kama darasa la pili jikumburi. Sasa baada ya kusoma na kuwa padre na nini na kuchambua Biblia, ninajua sasa ile ule ambayo huwezi kuificha. Mtu akishapenda na ule mvuto ule wa Adamu alivyoamka kama Yesu, nani nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa yangu. Sasa hiyo naikumbuka vizuri. Tuachane na ya Shewio na dada yangu. Na hiyo nuru shafu, hata wewe una vya kwako. Sasa tu mimi nimesema vyao, lakini vya kwao, vya kwako unavyo. Kuna wengine hata mlitoroka. Wengi mko iroho yeye, mko ya asubuhi. Ikawa ndio mwanzo wa kurudi kuolewa. Sasa Adamu baada ya kuamka na kuona ule upendo ndio akampa jina sasa. Akasema huyu ataitwa mwanamke. Yeye ni mwanamume. Kwa Kiebrania mwanaume anaitwa Ish. Mwanamke kwa Kiebrania anaitwa Isha. Maana karibu sana, amempa jina ambalo karibia linataka kufanana na kwake. Kwa hiyo mwanaume, mwanamke, unaona ni karibu sana, ni herufi chache tu zinatofautiana. Alimpa jina zuri. Wewe unamhitaji mke wako, umempa jina gani? Na nuke la kwa mkopo. Unamhitaji? Adamu alimpa mke wake majina mazuri. Kuna watu wanaita waume zao wake zao majina mabaya. Usiite mke wako, usimtambulishe kwa majina mabaya. Teja warum, hapana. Usiite hivyo. Mimi nakumbuka nikiwa paroko Mbagala, nilikuwa naletewa kesi za wanandoa. Anakuja huko mama amefura. Anakuambia baba paroko, baba. Baba nimechoka. Baba nimechoka, nimechoka, nimechoka. Naomba nikapumzike nyumbani. Ninaishi na nguruwe, ng'ombe. Ngamba niko najuaje? Yes. Kwa hiyo sio mchezo, ndoa sio mchezo. Sio mchezo. Basi mtu anakuja na maumivu yake hivyo. Lakini Adamu alimpa mke wake jina zuri. Ni vizuri kumtambulisha mume wako vizuri au mke wako vizuri. Hata mkienda kwenye sherehe, kaa naye, furahi, kujitambulisha naye. Kule chika kula, kwa chile wa kindo. Yaani watu unashangaa mke amekaa kule, mwingine yuko chile wa namba mori nyi wa tafuta mori yenu. Kwa hiyo kuna viashiria vya nje pia, ingawa kunaweza kuwa na usanii mkubwa. Mnaweza mkawa mnatembea pamoja mkashona mpaka nguo zinazofanana, lakini huko ndani kuna moto wa kufa mtu. Wasanii wa nje nje huwa wapo, hawakosekani. Sio wote wanaosema Bwana Bwana wanaishi Bwana wenyewe. Kwa hiyo inaweza kutokea, lakini cha muhimu ni upendo. Hata kama mnakaa kilomita si ngapi, sawa, lakini mnapokaa karibu inaleta pia, inatoa fundisho. Hata wale wanaotoa sadaka hadharani wana boost pia imani za watu ambao ni wachoyo kutoa. Kwa hiyo sio kila wakati kutoa fedha hadharani ni kujionyesha, hapana. Wakati mwingine ni kusaidia mioyo iliyo chini iweze pia kumpenda Mungu. Kwa hiyo Adamu akampa mke wake majina mazuri. Na ninyi mjifunze kwa Adamu. Mnapendana, mmeamua kutudirishia. Peaneni majina mazuri, tambulishaneni vizuri. Tambulishe mume wako, tambulisha mke wako vizuri. Furahi, ndio fahari yako huyu. Yaani huyu ndio hakuna tena, yani ndio katika maisha haya. Maisha yetu ni kama miaka 70 hapo karibu, kadiri ya Zaburi ya 90. Miaka 70, tukiwa na afya 80. Kiingerezeka tena tunaambiwa ni shida na taabu. Yote hiki ni kipindi kifupi sana. Kifupi. Sasa huwezi kukesha nacho ukiwa pengine una mnunu, unanuna au yani kipindi kifupi hivi afu unakishindia tena eti unatumia miaka miwili ya kukaa kwenye chuki. Bra, hicho. Kwa hiyo kifupi. Sasa hiki kitumieni vizuri kutambulishana, kufurahia, kukaa pamoja. Mfano mzuri ni hata wazazi wako. Wazazi wako wanaishi vizuri sana. Irene, wazazi wako wanaishi vizuri. Nimezoea mimi kumuita Neema. Wanapendana sana. Kweli kabisa. Kwa hiyo wameonyesha mfano ulio mzuri. Wewe na rafiki yako, Mungu awasaidie, mpendane, muonyeshane upendo wa kweli. Na mkiwa ndani ya familia hiyo, jitahidini basi kusali. Kusali ni muhimu sana. Ukitaka kuelewa vizuri, ukisoma kitabu cha Joshua sura ya 6 mstari wa 26. Joshua alitoa laana kwa Jeriko. Baada ya Jeriko kubomolewa, alitoa laana. Akasema ikitokea mtu yote akija kuujenga huu mji wa Jeriko kwa kierere kwamba yeye ana pesa, hapo anaseti laana hapo. Atakapoanza tu kujenga, mtoto wake wa kwanza atakufa, na akimaliza mtoto wake wa mwisho atakufa. Hizi ni laana za wazee wameweka. Sasa nataka kukudhihirishia kwamba pesa haiondoi kila kitu. Mungu ni kila kitu. Baada ya miaka kupita, alitokea kwenye kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 16. Alitokea mtu mmoja mwenye pesa, akaenda kwa mfalme Ahabu, akamwambia, bwana, tunatakiwa tujenge ukuta wa Jeriko upya. Wakasahau kwamba kulikuwa kuna laana ipo. Hawakuomba Mungu avunje laana, aondoe na visirani vyote vilivyokuwepo ili baraka iingie. Wao kwa sababu walikuwa na pesa wakawa na jeuri. Huyu alikuwa anaitwa Hieli. Hieli akaenda kumshauri mfalme Ahabu kwamba tujenge upya Jeriko. Wakaanza kujenga. Alipoweka tu msingi tu foundation kwanza tu, mtoto wa Hieli yule aliyemshauri mfalme wa kwanza akafa. Wakaendelea kujenga. Baada ya kumaliza, walipoweka tu geti, mtoto tena wa Hieli wa mwisho akafa. Sikutishii kuhusu laana wala nini. Nataka nikuambie pesa, na nimetumia Biblia kuonyesha kwamba pesa haiondoi kila kitu. Pesa haifuti laana iliyokuwepo. Ndio maana nimekuambia mwanzo ni kwandu kureshiliwa. Unapoenda uende na Mungu. Lakini pia hata wewe umetoka huku, wanaokupokea hawajui wewe ulikuwa umetoka kwenye familia ipi.
Kwa hiyo wote kwa pamoja, ndio maana mmekaa hapo kwa ajili ya Mungu, kwamba Mungu takasa vitu vyote. Ngenda shiriwe nkwandwe ngichi kama wechekiwo ngichi fo ngacha na yoyo ruai tangulia kama wingu la moto, mnara wa moto na wa wingu, tangulia, enda takasa nakotoka nakoingia. Bwana bariki, tusimamie wote, hata wazee ambao unaolewa kwao wenyewe ni wanaweza kuwa wema sana, lakini family origins yao hawajui sana. Hata hiyo ardhi unaenda kukaa, unaweza kujua ni wangapi wameuawa hapo? Huwezi, hatujui. Ndio maana tunamweka Mungu atangulie. Yeye ni mzee wa siku, anajua mengi. Na ndio maana inakuwaga nzuri sana kumwalika hata padri aje bariki familia yako, bariki nyumba yako. Wichi yoko nyumba kwa kula wandu wachi wale wale yana hona shishu. Wakadamu inalia hapo. Hakuna baraka yote inatokea hapo. Watoto mambumbumbu kule kindofu. Unasomesha unashangaa tu ni kurudi nyuma tu, hakuna mlichokishika hata baraka ikaja, hamna. Lazima kumtanguliza Mungu aingie pale, avunje kila kitu. Ndio maana mmefanya hii misa. Mmefanya vizuri kweli, kwamba Mungu atangulie, avunje vunje obstacles, vizuizi vyovyote vile ambavyo vinaweza vikaleta shida yoyote, ili mpite salama. Bwana asipoujenga mji, waujengao.
Wafanya kazi bure.
Zaburi ya 127. Tunawaombea baraka. Tunawashukuru kwanza wazazi waliokulea vizuri. Mimi nakufahamu mwanangu, nakufahamu vizuri tangu nikiwa seminari, narudi kutoka seminari, kutoka mafundisho na nikimbilia mjomba, mjomba. Kumbuka vizuri. Umelelewa vizuri. Mimi naweza nikashuhudia amelelewa vizuri. Christiani na Stella ni watu wenye imani. Ni watu wanaompenda Mungu. Wanasali. Ni watu wema. Shemeji yangu na dada yangu nawafahamu. Na kama padri siwezi kushika maiki hapa niwadanganye. Niwadanganye jiji iliji. Mimi nivune laana mbele yenu. Hapana. Wamemlea vizuri na huyu ana hofu ya Mungu kweli. Niwape siri moja. Kama mkuijua hiyo siri, nitaisema tu hapa. Ngiparapara lakini ndio ilu. Natoa siri zote. Sasa tumeshaamua. Huyu baada ya kumpata huyu mchumba wake alikuja kule Mbagala kunifuata. Akaniambia, mjomba, nimekuja kukuomba uniombee. Kuna mtu nimempata ili Mungu atusimamie. Nikamwambia nenda ukaniletee picha yake. Akaniletea picha. Nikamwambia sasa hii picha mimi nina chumbani na mahali ambapo naadhimisha misa usiku mwenyewe, shindo shako avikuhusu shindo shako usawi orua icho orua usiku. Naadhimisha misa kuombea utume wangu na baraka katika maisha yangu na familia yangu na vyovyote vile, kuomba ulinzi wa Mungu, Mungu atangulie. Sasa nikachukua ile picha nikaiweka chini ya tare, kitambaa kama hiki. Hapa ndipo napoadhimishia, naweka Ekaristi hapa, nikaweka hapa chini. Nikasema huyu namweka chini ya ulinzi wa Mungu, asiwe akawa kama intruder, asije akawa kama ni mbwa mwitu ameingia kwenye shamba kwenda kuharibu kondoo wa Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unaoa ujue ulikuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Kama hukujua ndio natoa siri sasa. Ndio. Hapa weka chini ya ulinzi wa Mungu. Hapa nitaadhimisha misa your one witch. Hapa ndio hashinjeni. Hapa ndio tunatoa sadaka, si makuhani tunachinja altareni. Sadaka Yesu. Damu imwagikie kabisa, imtakase huyu mtu. Asije akawa anaenda kumchezea mjomba wangu. Kurongele sali. Kwa hiyo na kuhakikishia kwamba ni mioyo yetu ilikuwa na furaha, ilikuwa Ni furaha mtoto kuolewa, lakini sio furaha tu kuolewa na kila mtu. Kuna watu unawapenda lakini huwezi kuwapa mtoto wako. Kwa mfano, ukanusa bia afu kule mndu amna nzie kiche uraho kila siku. Numkundi chiti pane kuneka leri. Unampenda siku sababu mteja wako ananunua bia kwako kila siku. Lakini utakubali kumpa mtoto wako wa moyo? Kitawenji. Numkundi lakini huwezi kumpa mtoto wako. Sasa nataka kuambieni kwamba tumemwombea Irene, tunaendelea kumwombea Irene. Wazazi wake ni watu wema. Mama ni mpambanaji sana. Neti kapa kasima hicho sio mchezo. Yaani ni mpambanaji kweli. Na huyu mtoto sio ile mama. Ni mpambanaji kweli. Yeye ni mtoto wa kwanza. Alikuwa mbele. Ndio nyumba yako unofunguo. Numba umefungua mlango, wengine wote nafikiri mtafuata. Najua hizo siri zetu tuache. Tunamwombea baraka jamani. Tumekuja hapa juu mchana jioni, alasiri hii tukiwa pamoja tunasali kwa ajili ya kumwombea. Kila familia huwa tunasema, Mungu alisema nitatoa chipukizi katika shina la Yese. Chipukizi mara nyingi huwa linatoka kwenye numi kwa itsi ndekuli, alafu chipukizi linatoka pembeni inapanda. Ile chipukizi linaipa hadhi lile ligogo lilikuwa chini, kuipa hadhi. Na siku zote kwenye familia kuna ambaye ni chipukizi kwa ajili ya kuifuta machozi yule. Usihangaike kukata machipukizi kwenye familia za watu. Noko pambana na rua. Kuna wandu wakundi manya machipukizi, kuyakata machipukizi yanayochipua kwenye familia za watu. Kila familia kuna mtu ameandaliwa kuifuta aibu na kuipa heshima hiyo familia, iwe ni kwa kuwahi au kwa kuchelewa. Usidharau mtu yoyote. Usimdharau mtu. Oh, wale kinumba cha terie. Usini. Wewe tulie. Chipukizi linaandaliwa. Kwanza Yesu jiji cha ni uro. Ndivyo Mungu alivyo anavyofanya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, huyu ni mtoto wa kwanza. Mimi naamini ni chipukizi. Na machipukizi mengine bado yataendelea kuota pembeni, kuipa heshima hili gogo la Mungu. Mwelewa nature. Naombeni, nawapeni formula ya maisha. Ishike hata kama wewe mwenyewe unajiona kwamba huwezi, jikutelewa na kuomba. Tengeneza tabia ya kushangilia baraka za watu. Ngeweza. Jiambie mwenyewe, wewe rua. Ndio wewe ifue. Nachia Njila la hiyo. Lakini rua ni hiyo fanya. Ngitero ngi. Ngire wifuchu, niache uwivu. Nishangilie baraka za watu. Naambieni, kila mtu apambane na wivu wake moyoni. Pambana nao. Tafuta kama ni kiki fimbo kuchapa kuchone. Kuanzia nura tabia hiyo. Wewe mwenyewe unajiambia mwenyewe. Dhambi huwa inaanzia moyoni. Yesu alisema ukimtazama mwanamke kwa tamaa umekwisha zini naye moyoni. Kwa nini Yesu anaongea maneno kama haya? Ni kwa sababu dhambi kabla haijaja nje inaanza kutengenezwa ndani. Ikianzia kunu. Wagambe uiro kunu. Huwa kill that seed. Unasema huwa hiyo dhambi ambayo inataka kuanza, hiyo mbegu ambayo inataka kuanzia moyoni. Kabla hujaplan kwenda kuua mtu, tayari umeshaua huko moyoni, umeshapanga mipango. Hakuna mtu ambaye anaweza kutenda dhambi kwa niaba yako. Kimnenyo mlinga. Umesa mtu mtero ngisajini nyo mlinga mwanangu. No nitakiunyo yo umonyi. Ndivyo ilivyo na dhambi. Hakuna mtu anaweza kutenda dhambi kwa niaba yako. Dhambi unapanga mwenyewe. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu wapendwa, furahieni baraka za watu. Niko hapa Kirua mimi ni mzaliwa wa hapa. Kununjirie kunu pichi, kunu na mjomba wangu Paul tumele. Ndula sieshilewe kila handu kunu tuirie kunu. Nimeona sarakasi za watu wanatukanana, watu wasiopendana. Wandu sijui ni kimrasa kivipita tu, sijui sale tu zimlimesogea huku. Mkwanze dunia na chelishi mpaka za nyuseli. Hamuongei miaka na miaka, karne hamuongei. Kisa tu ni na wale waliokuwa wanapambana wote, nakumbuka baadhi wameshakufa na wameacha yale maeneo walikuwa wanapambana nayo. Unaona?
Hakuna maana yoyote kutembea na chuki kwa sababu ya baraka za mtu mwingine. Kuna haja. Mimi nawaambia hiyo ni password ya maisha. Wengi mmefunga milango ya baraka kwa sababu mmetengeneza milango wenyewe ya chuki juu ya wale ambao Mungu amewabariki. Ondoeni, fungueni ili Mungu pia alete kwenu. Shangilieni, msione shida, usipate shida yoyote. Yani huyo rwa muno Christian naye alikoe wachisimamisenwe huyo rwa ngitero palijine wako waliko waka nawe. Sema tu hivyo. Hey, Mungu nashukuru ameolewa. Unajisikia tu furaha. Lakini nakufundisha tu kawaida. Sio kama ni kitu kipya kwako. Wewe hata wewe mwenyewe unajua kwamba baraka inatoka kwenye baraka. Kwa hiyo kila mmoja atibu ugonjwa wake moyoni ambao unamfanya ashindwe kufurahia baraka za watu wengine. Tangu oshimba chichi ukibadilisha. Umeona mtu fulani anaolewa ukaanza kusema na hii aliko hivi. Tangu anze ni nini kimesaidia chochote? Ni nini? Kuna kitu gani kule mamso ndio. Kule. Tena ukionyesha kwamba unafurahia, ni huyo aliyeolewa anaweza kukuletea hata kiela kesho kutwa. Lakini not kubizu. Ndugu zangu wapendwa, sina mpango wa kuwachosha. Hili tukio ni tukio la kibaraka. Tunaombea familia hii. Na misa hii tunayoifanya hapa, tunaisimika hapa kwenye ukoo wa kina Shewilu. Tunasimika na unakoolewa Irene. Baraka za Mungu zipite kwenye ukoo zote mbili. Kama kore sheria ama kore kijishinde rumbuli rumbuli kabisa, shika kwa amani, mkakae sehemu safi. Wewe mwenyewe ukawe mama wa baraka. Kalete baraka. Kuna watu waka wale alikoi wakawashipara mli. Kuna familia zilikuwa na upendo zinapendana, lakini baada ya mama fulani kuolewa kule kukapasuka pafa. Usimfundishe mume wako kumwambia kwamba ndugu zako watakuloga. Wakulowa tangu angana wale mumbo chikulowa wakufalia waliko hiyo. Titi. Usifundishe. Wapo kina mama wanaofundisha waume zao wako sana na ndugu zao. Kwa hiyo usikubali kuwa mama ambaye anapasua mji wake mwenyewe. Mfundishe mume wako namna ya kusali, namna ya kupendana. Yaani wewe uwe chachu. Kama hizo huko ulikolewa hawasali, sali mpaka waone aibu. Wanajiunga na wewe. Basi mkachoa chakula. Wapo kina mama walioolewa kwenye familia wakabadilisha koo nzima kwa sababu ya huyu mama tu. Wakampiga vita na kushana na Isali na Rosari na kina. Hapana, wewe endelea simama. Ulisoma mafundisho, ulikuwa utoto mtakatifu, umekuwa mtu wa sala, ulikuwa kwenye imani kanisa Katoliki. No nchini. Sasa hivi huko mjini kwa shindo sifoi. Oh, Bwana Yehova, gusa baba mgongo wangu ukunjuke. Kuna vitu, yani kuna dini mpaka yani kuna vitu vya uongo. Shifoi. Yani kuna mama mmoja alinipigia simu. Akaniambia, baba, naomba utuombee sana. Nikamwambia tuombee nini? Ni binti ambaye anaenda kujifungua. Kwa sababu kuna nabii amemfuata akamwambia tumbo lako limefungwa na unatakiwa utoe sadaka milioni 3 ili uweze kufunguliwa. Bila hivyo utazaa mtoto ambaye amekufa au utakufa kwenye process ya kujifungua. Mtu anaenda leba akiwa na hiyo hema. Na hiyo wengine fanani. Anampigia simu anamwambia, Father, naomba utuombee sana. Nipigiwe simu hapa ni sina amani. Nimeambiwa hivi ni hivi. Mimi nikamwambia mwenyewe, nikamwambia nenda. Mimi ni padri. Ukifa au mtoto akifa nitaacha upadri. Ngera. Enda. Niliriski upadri wangu. Nenda. Akifa au mtoto akifa nitaacha upadri. Akaenda akajifungua vizuri. Salama salimini, mtoto mzima, mama mzima. Akanipigia simu. Akaniambia, nikamwambia vipi? Akaniambia, Father, tuko salama. Nikamwambia wale wenzako, wale wanao, akaniambia wameshapiga simu na sipokei. Ashomu. Kwa hiyo mimi nakwambia Sasa hivi Ukristo umevamiwa na watu wenye tamaa za pesa. Wengi wanatumia jina la Mungu kuiba hela kutoka kwa watu. Using God's name to steal money from people. Tumia neno jina la Mungu kuiba pesa kutoka kwa watu. Ipo hivyo. Mwanangu, unakaa Dar es Salaam. Unakutana na vibanda huko. Jioni leo utapokea gari. Jioni leo. Jioni leo. Haleluya. Amen. Kwa nini wasiongee kwenye sauti yao ya kawaida? Unaona mimi naongea mpaka hata lugha ya Kichaga inasikika. Na wana mimi sio kwamba najisifia, ni maarufu. Najulikana sehemu nyingi sana. Kufoi. Naongea hapo ngine nasema wewe ni Mchaga, naambia ndio. Nimetoka Uchagani, ni hivyo. Unataka nichonge kwenye mti? Nina baba na mama. Nina kabila langu, ndio hivyo. Niongee hivyo. Sasa watu wanajaribu kutengeneza sauti ambazo sio za kwao. Baba, kwa jina la Yesu tunakuomba muangalie binti huyo. Amen. Hizi dini hizi. Dada zetu wameenda huko, wamerudi huku, wewe umerasi. Kila kitu wanachokiwa wanashindwa. Umekutana na kifuniko cha chupa cha bia safari sema shindwa. Cha kukoseje? Yaani kifuniko cha bia safari kishindwa, kime nini? Kina pepo. Mwenye pepo wewe na hicho kifuniko ndani na akili. Mbona hata kimekaa kimya? Watu wameshindwa kuongea, watu wameshindwa kuendeleza ule na ni watoto ambao walikuwa wanarusha maua kwa Yesu Ekaristi. Ni watoto walikuwa wamevaa medali za Bikira Maria. Ni watoto ambao walikuwa wema hapa kijijini. Lakini wameenda huko eti wameenda kufundishwa juu ya Yesu gani, sijui Yesu gani. Wamejifanya wana akili. Irene, usiende kupotea mwanangu. Shika imani yako Katoliki, yani wewe shika imani yako. Usi hivi dini hivi. Sasa hivi kuna dini zimefanywa makeups. Mnafahamu makeups? Baba Mtakatifu hayati Francisco alisema Ukristo pia umeingiliwa na makeups. Makeups kina dada wanajua. Hata Irene unajua umefanya makeups. Ndio, leo ni siku yake. Na kudamshi kwa mwanamke ni kitu cha kawaida. Huwa anaongea hata watu anawaambiaga, kufurahi ulawe mtu mkala kukundi, ujipende. Jipende. Usambe nature. Mimi kidogo ningemsahau dadangu Stella leo. Ningemsahau. Jipambe kupendeza. Witsafu maboko anoanze kuo kwanza maingi kwa njiji ngisambase. Hakuna nao mpaka siku naenda kaburini. Usafi ni kitu muhimu sana. Huko kunde na nature. Alafu pia wakati unavaa vizuri ujue mwili wako ukoje. Umanye nuore umbo la namna gani. Kwani rashi ndio shila mlesi. Unavaa vitu ambavyo hata uelewi vimetoka wapi. Tambua mwili wako. Mimi jamani, mwili wangu ulivyo, juu ni mnene, chini mwembamba. Namba 9, jamba namba 9. Mwili wangu namba 9. Wewe namba 9 ndio la kimini kweli? Namba 9 uweze kuvaa kimini. Namba jiji masa sio. Tambua mwili wako. Maana naongeaga kwenye mtandao, naongeaga hivi vitu wazi wazi. Kwamba jua mwili wako ukoje. Jua kwamba nikivaa nguo hii napendeza sipendezi. Epuka pia wale kina mama ambao wanakusifia tu umedamshi, umeconnect. Ujiangalie pia kwenye kioo ukoje. Ngachia ungachia. Ujiangalie. Namba 9. Ukitaka namba 9, kama una umbo namba 9, ni vizuri uvae nguo ing'ancha dirachi yako. Funga. Piga full mpaka chini. Wandu wamanye hivi namsuse na ikere kuna wai chini. Wachanganyikiwe. Ndio jua mwili wako. Nure shi namba 9. Unajua namba 9 ni kama rungu ya Masai fulani hivi. Juu mnene, mtu akikupiga ngwara unaanguka vibaya. Sasa tambua mwili wako. Kuna umbo namba 8. Namba 8 juu na chini cha kitumbule shiwi shungarishi.
Mwenye umbo kama hilo akivaa sketi na blouse safi, pendeza, hamna shida. Hata akivaa dera hana shida. Kuna umbo namba 6. Namba 6 juu mwembamba chini. Hii naongea kuhusu kina mama. Sketi na blouse safi. Huyu namba 6 akivaa nguo yote anaweza kupenda, atapendeza. Kuna umbo namba 1. Namba 1 ni marufuku kuvaa dera. Naona sindano kimdoli jira kutoka katikati ya vitu vyote. Ni mdoli anapita huko katikati. Ndugu zangu wapendwa, na kadhalika na kadhalika. Nilikuwa naongea tu. Makeups, dini za makeups zimefanywa makeups, zimepakwa, zinaonekana kwa nje kama vile miujiza inatendeka. Lakini haiko hivyo. Adui wa makeups ni mvua na jasho. Ukiwa umepaka makeups, mvua ikinyesha hapa utaruka kama swala. Na ndio maana Dar es Salaam wanasema watu wanakimbia, hawakimbii, hawaogopi magari. Wanakimbia mvua kwa sababu mvua itawaondoa, watashindwa kuonekana kwamba ni. Nimekaa kule Dar es Salaam, kuna wabibi wanatolewa vijijini huko Kagera, sijui wapi huko, wanakuja kwenye sherehe, kwenye harusi ya mtoto wake, mjukuu. Kachakula wakaenda wanaenda kumtoa vitu, kuna weka bibi wa watu weka wigi cha sufuria wakamulika kwa cha kinungu kore joto kula. Bado tena bibi wa watu wanamwekea tena na viatu vya juu skuna eti vya. Na keri misa bwana we nanyi jano nyimche kucho naye ambia namba yorwa. Malizia misa ya mopea wewe. Malizia hiyo misa baba. Bibi wa watu ametundikwa juu. Yuko na mjukuu, yuko na kitambaa na mama. Bibi wa watu naye amechoka. Anaangalia wabibi, unajua wanaitikaga misa vizuri. Ukisema bwana awe nanyi, wanaitika. Lakini anashindwa. Sasa yuko msalabani. Wanamwambia bibi umependeza bibi. Kweli, kumbe umemvalisha viatu vipya kwanza, ameshazoea kutembea kwa miguu. Mnamlazimisha yuko juu. Makeups. Najaribu kuongelea makeups. Dini sasa zimevalishwa vitu kama hivyo. Watu wanaonyesha kwamba wamepata, wana miujiza. Wachungaji wanajifanya kwamba wana maono. Wewe unaingia hapa hivi. Unaenda kumuona anayekupokea. Unataka kwenda kumuona mchungaji. Kamera iko hapa. Kamera inachukua sauti, zipo zinachukua sauti, kila kitu kinakuona, kila kitu kiko hapa. Hata mimi ninazo, mnajua vizuri tu. Hapo nyumbani. Ukiingia unaongea na reception, huyu anayekupokea wewe. Unasemaje mama? Nataka nimuone mchungaji. Una shida gani? Kuna mwanangu nahisi amelogwa kwa sababu hata darasani hashiki tena, hana akili, alafu hali yake ni mbaya na nini. Mchungaji anakusikiliza vizuri huko. Alafu huyu dada hao anayekupokea anakuambia leo hawezi kupata nafasi. Labda sijui. Unasisitiza jamani, naomba tu nimuone tu. Naomba tu. Naambia hapana mama, njoo tu kesho. Wewe anakuweka kwenye namna ambayo utaomba. Jamani naomba tu nimuone tu. Ai basi ngoja nijaribu kupiga. Akapiga, anapiga. Mchungaji anasema njoo kesho kutwa. Anasisitiza jamani naombeni tu, naomba tu kidogo tu hata kama ni. Naomba basi kumuona mchungaji ni 200,000. Haya, hiyo hapo. Unafika, mama watu wanafika kwa mchungaji, tunafunguliwa tu hivi. Unasikia tu mchungaji anasema hala hala, jina la Bwana. Ninamuona jinsi mtoto wako alivyologwa. Unaanza kusikia, umejuaje? Ndio, mtoto wako anakuwa mwisho darasani. Yesu roho kumanye. Kumanye kula. Kamera imeshachukua kila kitu, anasikiliza kila kitu, matatizo yako yote amesikiliza. Umesema wewe mwenyewe. Wewe unafika pale unasema kwa kweli wewe ni nabii wa Mungu. Kweli na nini? Unamwambia sasa mama, wiki ijayo jitahidi tafuta, unajua ukitaka kuomba maombi lazima ulete sadaka inayouma. Sadaka inayouma. Unaambia nini? Kuna watu walikuwa matajiri huko mjini wamekuwa maskini, pesa zao zote wamepeleka kwa wachungaji. Wasiandale. Kwa sababu ya kunini? Ya kuhangaika na hivi vikanisa vinavyotoka sasa hivi. Ninatoa onyo kali kabisa kwa huyu mjomba wangu. Mjomba, usiende kwenye haya makanisa. Kaa mpende Bikira Maria.
Huyu ni mama ambaye ulisali wakati ukiwa unasoma, ulimuomba akuombee, usimwache. Usimwache. Mama ambaye ulimuomba kwa ukarusha maua kwa Yesu Ekaristi, usiache mpaka siku unaingia kaburini. Penda imani yako. Na ndugu zetu ambao mmekuja kuoa kwa familia ya Kristiani, tunawashukuru kwa upendo wenu. Nimekuwepo hapa, mimi ni observer, nimewahi kuliko hata watu wote pengine. Nikiwa hapa nimeona mmeingia kwenye kikao hapo, mmeongea, ni familia inayopendana. Mnapanga mipango. Hakuna kitu kizuri kama kuongea, kuzungumza. Vitu vizuri sana. Hongereni sana hata kwa kumlea pia kijana wenu mpaka amekuwa sio mmoja wa wale matapeli wa huko mjini wanaojifanya kuwaumiza kina dada. Ina mambo mengi, sitaki kuongea mengi sana. Huko naliliwaga vitu vingi. Kuna watu wananililia kwenye sikio langu, mimi ni padri Ngige Yesu Shifui. Wengi wananipigia simu. Mavijana wanampeleka mtu kwenye duka la mtu huko mjini. Wanaambia hii ndio plot yangu hapa. Niko ndo unaona vijana wangu wanafanya kazi hapa. Alafu naambia unaona nina nani, anaenda kukuta mali site inajengwa ghorofa, anasema hii ndio site yangu, niko hapa. Ndio vijana wangu wanafanya kazi pale. Natoka hivi. Binti kwa sababu anaona very kanzerema. Anajitupa kwake. Siku mbili tatu baadaye anamwambia hivi, kwenye akaunti yako una shilingi ngapi? Nimepelewa, unajua kuna gari nimeagiza hapo bandarini. Nimelipa, lakini anakutumia na picha na document fake. Binti anaenda kuchukua vihela vyake amekusanya tangu alivyoanza maisha, amaliza chuo, kwenye akaunti kuna milioni 3 4, anaenda kutoa hapo milioni 2, anampa huyo kijana. Tu ili mambo yaende, anasema nitakurudishia tu kesho kutwa. Nangama nangama se. Nakoche. Mwili umempa, pesa amechukua na utajiji. Ndio mambo yako huko. Yapo hivyo. Yaani hizo kesi nimeshaliliwa kama nafikiri kama 15 hivi. Dar es Salaam ndio maana wanaita bongo. Ni bongo kweli. Mtu anakuja hapa anajifanya ni shushushu usalama wa taifa. Anaweka paka kibandiko hapa hivi. Anavaa suti kama yeye ndugu yangu aliyekaa hapo. Usalama. Usalama huo kwio. Anakuja, anajifanya. Haongei sana na suti. Anajifanya kwamba yeye ni nafanya kazi TRA. Niko hazina, nafanya kazi hazina. Niko benki kuu. Kakaangu ni waziri. Uyono uje kunu mmembe nzambala kunwe. Koicho waziri dora uleshi. Na wachakasa ndo undi lerisi oyoro. Ghafla mbili. Wale mabinti ambao bado mjaolewa, nawaambieni, salini. Salini, ombeni Mungu. Tunaamini kabisa anayemuoa Neema au Irene sio tapeli. Tapeli haiwezi kuja hapa hivi. Haiwezi. Haiwezekani. Ni mtu mwenye akili zake, ni mtu anayejifahamu, ndio maana ameweka mambo yote wazi. Tunamshukuru Mungu, tunawapongezeni sana familia, baba na mama mliomlea kijana wenu mpaka akawa na ukomavu wa namna hiyo na akawa pia na hofu ya Mungu. Tunawashukuru. Njore rumbo yoro kumaji ngiite watu ngisie nimalizie tu hapa hapa ili najua kule wando jamba hivi nure na kurure bana misa siasa tinga inaisha tu sasa hivi kwa sababu hakuna mambo mengi, hakuna siwaiti kuwafungisha ndoa wala kufanya chochote. Tabariki tu pete ya uchumba, alafu watavalishana hapa. Ipo ipo Basi watavalishana hapa mbele yetu kwamba sasa hivi jamani wanaanza wako kwenye process ya kuingia kwenye ndoa takatifu. Kwa hiyo basi asanteni kwa kunisikiliza. Tunawaombea baraka familia zote mbili. Tunawapongeza kwa kukuza. Hongereni kwa kulea. Hongereni sana kwa kulea pande zote, Kristiani na wengine. Hongereni wale ambao pia mmekuja kushuhudia matukio. Pengine kuna ambao mmeshaumizwa kwenye ndoa zenu. Tulieni. Poleni. Haienlani. Najua hapa kwingine tumetonesha vidonda vyenu, lakini Bado Mungu ana uwezo wa kuunganisha kiraka kilichokatika. Mungu ana nguvu, ana nguvu ajabu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Wale ambao mnajiandaa, msiogope. Wapo wazee waliotangulia wameshaonyesha mfano mzuri. Basi naombeni Irene na mwenzako mje mbele nibariki pete yenu. Alafu kabla tujaendelea na sadaka, ili tuunganishe tukio hili na sadaka takatifu, tutabariki pete. Sasa hivi Wachaga wanataka kumwangalia ichwa aimwalikana nacho. Haya, hicho ni hicho. Geuka tu baba wakuone kwa sababu ndo wale wewe wambe yao waone kurasi wewe. Haya basi hapo hapa. Haya, naomba nibariki pete, ifungue hapa. Sawa. Mwenyezi Mungu mwenye kutoa baraka zote abariki pete hii, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pete hii ni ishara ya upendo, basi naomba umvishe. Au kuna process nyingine? Hakuna. Mbele ya macho ya watu. Worship you. La nyenye Irene naye aliko. Na mimi mjomba wake niko hapa nashuhudia jioni. Sio mjomba wa mchongo, ni wa kweli. Toka nikutoke. Jamani, naomba tumshangilie.
Makofi mengi na vigelegele.
Acheni wivu, acheni wivu.
Ongeza makofi mengi na vigelegele.
Nilikuwa nimeshawaambia acheni wivu. Shangilieni vizuri. Basi jamani, Mungu Mwenyezi awabariki katika safari hii. Msafiri salama. Mfike kwenye ndoa yenu, lakini mkishafika mwanze sasa process pia ya kuvumiliana. Kuna vitu vingi mtaviona baada ya ndoa. Mvumiliane. Wakati wa hasira si wakati mzuri wa kuamua chochote. Hasira dakika mbili inaweza ikaharibu maisha ya miaka 30 ijayo. Tulia. Ukimya sio ujinga. Kuvumilia kuja kujibu baadaye sio tabu. Mungu awasaidie. Kama Adamu na Eva walivyopendana. Adamu mpaka akasahau sheria za Mungu, akapewa tunda akala kwa sababu ya upendo. Mimi siwaambii kwamba muwe vipofu msahau sheria za Mungu. Pendaneni, lakini pale inapofikia wakati wa kulinda uhai, lindeni uhai. Msikubaliane kuchinja, kugeuza familia yenu kuwa machinjio ya kuua watoto. Mlafa nyekuru. Nyie sio bucha la kuua watoto. Nyie ni sehemu ya kuendeleza uumbaji wa Mungu. Ikererago ila nye sitaki kuongea unafiki. Mungu awabariki, Mungu awasimamie, na naomba wazazi wa pande zote mbili waje hapa mbele. Hizi ni mila njema za wazee. Baba na mama kama wapo wa pande zote mbili waje. Basi tunaomba baba na mama muweke mikono kichwani, baraka. Wanaingia mbora. Wabariki tu, kushika tu. Nechi. Haya, nehase mpaka inayo. Ni tukio la kawaida la kiupendo, lakini amri ya nne. Amri ya nne, waheshimu baba na mama. Hawa wakichukia, hapo nyie mwendi mahali popote. Mmeona hao? Pengine nitakuja tena kwenye ndoa, pengine itategemea ni wapi. Na mimi pia na majukumu yangu, lakini itategemea ni wapi. Lakini mnaona hapa hivi, msiwasahau. Mkishafunga ndoa msiwasahau. Hawako wasahau nyie wakati mnakuwa.
Irene, uwe mwema na mwenye shukrani kwa Hawa kwa sababu amekukuzia mume wako. Na wewe uwe mwema na mwenye shukrani kwa Hawa kwa sababu amekukuzia mke wako. Na kwa nyuma. Karibuni sasa kwa majitoleo yetu.